Sio wasanii si nani nani, yani Kunde bin Kundenga sasa hivi wanaimba si wanaitwa si nani yule. Anaitwa nani? Kuna mmoja wewe unamfuatia wewe unamfanisha CHIDI BENZI. Nani yule anaimba lakini hapa
Jaiva.
nini yule?
Jana CHIDI BENZI alifanya interview kwenye kituo cha radio cha Mega FM cha huko Arusha. Sasa CHIDI BENZI kuna kitu ambacho akawa amekisema kuhusu msanii wa Bongo Flava Jaivah. Na kama unavyofahamu kwa sasa, moja kati ya bangers na hit song 10 bora zinazoendelea kufanya vizuri sisi mwaka jana, huwezi kuacha kuitaja ngoma ya Buruda ya Jaivah the Striker. Na kwa sasa Jaivah ndo msanii ambaye ni kipenzi cha wana, kipenzi cha washikaji na kipenzi cha wadada kwa sababu ya sauti yake ya mamlaka. So CHIDI BENZI aliulizwa swali ambalo lilikuwa linasema kwa sasa anaonaje game ya Bongo Flava kwa wadogo zake ambao sasa wapo kwenye mainstream. Sasa kwenye kujibu hilo swali akawa amechomekea issue moja ambayo imezua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. CHIDI BENZI akawa amesema kwamba kuna msanii mmoja anaitwa Jaivah, wanasema anafanana na mimi sauti, lakini hiyo sauti sio yake, ila producer Aba anaitengeneza tu kwa kutumia utaalamu na ujanja ujanja. Nitakuwekea hapa kipande cha audio cha CHIDI BENZI alivyokuwa anazungumza wakati akifanya interview hiyo Mega FM. So issue kubwa ambayo imetokea hapa ni kwamba watu wakawa wanawaza sasa nini kimetokea kati ya Jaivah na CHIDI BENZI. Kuna kitu gani ambacho kimetokea kati yao mpaka CHIDI BENZI anafikia kusema maneno haya? Lakini leo Jaivah amejirecord video clip na kuposti katika Instagram yake akiimba nyimbo ya kitambo sana ya CHIDI BENZI ya Dar es Salaam Stand Up na kumuigizia sauti CHIDI BENZI, na akawa ameandika mkubwa hakosei, it's all about love, akamtag pale official CHIDI BENZI, na akaendelea kwa kusema nimekusikia na mazuri nitafanyia kazi, akaweka pale emoji ya kushukuru. Akaendelea kwa kuandika Mburahati mabegani, Ilala mabegani, akaweka pale alama ya pipa, alama ya ndege. So akawa ameweka hashtag Buruda, link on my bio. Sasa hicho ndicho ambacho Jaivah amekireply mpaka sasa kwenda kwa CHIDI BENZI. So inaonyesha Jaivah yuko positive na kile ambacho amekisema CHIDI BENZI, japokuwa watu bado wanatafuta sababu kwa nini CHIDI BENZI aliamua kusema hilo jambo wakati akifanya interview hiyo.
Hey, Dar es Salaam stand up, up, put your hands up, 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 stand up, put your hands. Dar es Salaam stand up, up, put your hands up, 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 stand up, put your hands. Dar es Salaam stand up, put your hands up, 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 stand up, put your hands. Dar es Salaam stand up, up, put your hands up, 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 hands up. Yeah. See, AI ngoma itambae, mzuko pae mpaka watu wapagawe. AI, bura, bura, bura. Tell the DJ keep rocking, peace, keep it like away. This is Jaivah Striker. Ilala, Ilala mabegan away. King Kong. The King Kong. Ilala away. My brother CHIDI BENZI, King Kong. Inabidi tupige ngoma moja ili tuweze kufanya vitu noma, tuondoke. My brother Aba aliniambia mlikutana Zanzibar na ukasema itabidi tupige ngoma, na kweli tukipiga ngoma tutaua. Itabidi tufanye kitu. Ilala mabegan, na mimi nikiweka Mburahati mabegan, Sinza na ka Tanzania, lakini na South Africa mabegan. Away. King Kong, CHIDI BENZI again. Away.